Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Hapa ndiko ambako utapata kujua nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku nzuri kabisa ya hivi leo. Leo ni Jumanne ya Mei 30 mwaka 2023, na yako mengi yaliyoandikwa kwenye magazeti kurasa za mbele ambako andikwa habari za kisiasa, kijamii, lakini pia kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Karibu sana kwenye pitio la magazeti na yako mengi pia ya kuja kuyatazama. Tuanze na gazeti Mwananchi, lenyewe pia likiwa limeandika taarifa kwa ukubwa wake. Pacha wanachuo wafa wakiogelea, walikuwa wanasoma chuo cha mipango Mwanza, wafia katika ziwa Victoria, simanzi majonzi vya tawala wakiagwa chuoni, wazazi na wanafunzi wenzao wawazungumzia. Imeandikwa hapa kwa ukubwa na habari picha pia ikionyesha hapa picha za mapacha hawa ambao walikuwa wanachuo, lakini pia kwenye habari picha nyingine ni waombolezaji pia kipindi ambapo mwili unaagwa. Ukurasa wa 5 una undani wa taarifa hii. Ni taarifa kubwa jijini Mwanza, taarifa kubwa jijini Mwanza kuhusiana na mapacha hawa ambao wanaitwa Lenny na Kenny ambao wampoteza maisha kwa kufa maji. Taarifa utaipata kwa ndani gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini pia kuna taarifa ya korti ya ruhusu DC kumpinga Samia. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa, korti kimruhusu DC kumpinga Samia kivipi na imekuwaje wamemruhusu? Basi utaipata habari hii kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini kuna sifa sita za mwalimu wa dunia ya sasa, sifa sita za mwalimu wa dunia ya sasa, ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15 utakuja na taarifa kuhusiana na hizi sifa ambazo ziko hapa, sifa sita za walimu wa sasa. Lakini pia maslahi vitendea kazi polisi kuongezwa, imeandikwa hapa na ukurasa wa 4 utapata taarifa kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe, habari kubwa ni kibano nyumba za ibada chaja. Ukurasa wa pili umeandikwa hapa kwa uzito wake kwenye gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini mbunge ashauri mwendokasi mabasi zaidi ya kilomita 80, na pia ikiandikwa hapa unafua maisha wananchi kushuka bei za vyakula. Ukurasa wa 3 nao pia una undani wa taarifa. Hili ni gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia CCM yapendekeza kurejeshwa kilimo mtaala mpya ya elimu. Imeandikwa hapa Chama cha Mapinduzi CCM kikipendekeza pia kurejeshwa kwa kilimo kwenye mtaala mpya wa elimu. Ndani wa taarifa unaopata gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe pia lina undani wa taarifa hapa na story kubwa ama habari kubwa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia aandika historia umeme wa jua, ni kwa kusainiwa mkataba wa kwanza kuzalisha umeme wa jua nchini, ni nchi ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki. Kurasa wa 4 una undani wa taarifa. Jua lipo, jua ni la Mungu, lakini tunaweza kunufaika kupitia jua hili na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo Samia ameandika historia ya umeme huu wa jua ambao kimsingi kwa ukanda wa Afrika Mashariki basi ni moja kati ya rekodi ambayo kimsingi ameiweka. Lakini usajili wa taasisi ya dini wasitishwa ni kwa kutoa mafundisho yenye mwelekeo wa kuhamasisha ushoga. Kurasa wa 4 undani wa taarifa gazeti Majira na kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia wampokea DC kwa mabango ya madeni ya Luhaga Mpina. Ukitazama hapa ukurasa wa 5 undani wa taarifa, lakini imeandikwa hapa Mpina anatudharau sisi wanyonge, Mheshimiwa Rais sikia kilio chetu. Wampokea DC kwa mabango ya madeni ya Luhaga Mpina, ndiko hapa kwa uzito wake. Lakini serikali yatoa agizo kwa halmashauri nchini pale Arusha kuna taarifa kuhusiana na hilo. ACT yatamani kiwanda kikubwa cha mbolea, ukurasa wa ndani una taarifa ukurasa wa 8 wa gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. Shauri la aliyeshtaki mawaziri laahirishwa, ukurasa wa 4 pia una undani wa taarifa. Wakati huo pia Afrika Kusini kuchunguza tuhuma za silaha, ukurasa wa 19. Ajali ya ua ya jeruhi 16, ukurasa wa 4 Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lina undani wa taarifa. Nikamilisha na gazeti Uhuru, ukweli daima, kwenye ukurasa wa mwanzo kabisa, ambapo taarifa kubwa hapa ni serikali kumwaga ajira 3117 zipo za polisi, magereza, uhamiaji na zimamoto. Lengo ni kuboresha utendaji kazi. Mambo ya ndani yaomba shilingi trilioni 1.2. Waziri Masauni aanika mkakati kukabili uhalifu. Kurasa wa pili una undani wa taarifa. Ilikuwa ni siku ya jana, ni siku ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na waziri bana mwenye dhamana hiyo, Waziri Masauni, akiweka wazi kila kitu na miongoni mwa kinachoendelea ndicho ambacho amekipata hapa. Lakini serikali yapata dawa ya kuondoa msongamano wa mahabusu, kurasa wa 3 umekuja na taarifa. Lakini pia bilioni 2 za Kitanzania zatengwa ujenzi wa stendi mabasi ya kusini, pia imeandikwa hapa kwa uzito. Lakini pia wakati ukiwa unaendelea kutufuatilia VOT Media kwa kulike, kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe channel yetu ya VOT Media, ni kujuze kuhusiana na shirika la Posta. Shirika la Posta lina habari njema kila wakati, na wakati huu kuna huduma ya Posta Kiganjani. Hii Posta Kiganjani ni huduma ya kitandawazi kabisa ya kisasa ambayo kimsingi huduma hii inampa fursa mteja kupata huduma za posta kwa kutumia simu yako tu ya mkononi. Yaani wewe simu yako ya mkononi unaweza ukapata huduma hizi za kiposta, na inabidi wewe tu uende kwenye App Store ama pengine Google Play, na mwisho wa siku upakue app ya Posta Kiganjani. Kupitia huduma hii ya Posta Kiganjani, hii inatoa huduma nyingi sana, na huduma zake kuu tatu ambazo zinatokea hapa ni kutokana na huduma za kumsaidia mteja kuweka, lakini pia kutuma na kupokea mzigo wake katika hali ya usalama kabisa. Shirika la Posta limekuletea huduma bora kabisa ya Posta Kiganjani, na zipo huduma nyingi pia ambazo kimsingi unaweza kuzipata. Tazame kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa wa michezo na gazeti mahususi kabisa la michezo na burudani ni gazeti Mwanasport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa zaidi hapa, kocha Alger aondoka na Mayele, Nabi ashtukia mtego, aandaa mikakati. Ukurasa wa pili takuja na undani wa taarifa. Kocha Alger, USM Alger, aondoka na Mayele. Kaondoka naye vipi? Kaondoka na jina, anamtaka kumsajili, anataka kumdhibiti mechi ya fainali ya mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika ama vipi? Kama nakala ya gazeti Mwanasport kwa undani wa taarifa, ikiandikwa pia fainali mkondo wa pili saa 4 usiku, mechi itapigwa kati ya USM Alger dhidi ya Yanga. Mechi inapigwa majira saa 4 usiku tarehe 3 Jumamosi, mechi itapigwa. Lakini pia kuna taarifa hapo kwamba Simba yagawa barua kwa mastaa, ya wavamia ASEC, yafuata winga pale Ivory Coast, pale pale ambapo Yanga walitoa kiungo, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Simba anakwenda kufuata winga pale Ivory Coast, ASEC Mimosas. Lakini pia michezo inayokuja ya Simba tarehe 6 saa 10 jioni, Simba dhidi ya Polisi Tanzania, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini pia kuna taarifa hapa ya Gay aingiza shilingi milioni 200 kwa saa 2 tu, mwanariadha wa Tanzania akiingiza mpunga. Lakini tena Agi aja juu kisa usajili, ukurasa wa 18 una undani wa taarifa. Master Prisons EF wapigwa stop, kunani kwa nini? Kama gazeti lako la Mwanasport upate kile ambacho kimeandikwa kwa uzito zaidi. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Endelea kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media. Lakini wakati huo pia ukaendelea kutumia shirika la Posta kutuma, kupokea mizigo. Basi hakikisha kwamba nyumba yako inakuwa safi kabisa, inapendeza kwa kupambwa pia na vitu vizuri katika maeneo yako ya kupumzika, iwe ni chumba, iwe ni sebule, kupitia kwa Mama Sabrina Fashion. Kila kitu unapata, mashuka makali, blanketi za kutosha, lakini pia vile vyote vizuri vya kupendezesha chumba na sebule yako unavipata kwa uzuri kabisa. Asante, uwe na wakati mwema.
Kwa majina naitwa Agrey Emmanuel Mhecha, kaimu meneja wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza. Ni kwamba kuanzia Jumatatu mkoa wa Mwanza shirika la Posta tumepanga Pata wageni ambao ni bodi ya wakurugenzi ya shirika la Posta Tanzania ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo, Mheshimiwa Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochola Mabongo ambaye amekuja pamoja na wajumbe wa bodi, na lengo kubwa ni kupata mafunzo, lakini pamoja na mafunzo hayo pia ni kukutana na wafanyakazi wa shirika la Posta kwa maslahi mapana ya shirika la Posta Tanzania. Ni kwamba jioni hii ya leo tarehe 17 siku ya Jumatano, wafanyakazi wote wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza watapata fursa ya kukutana na wakurugenzi wa bodi ya shirika la Posta kwa ajili ya kupata maelekezo, miongozo na vile vile kupata weledi mkubwa zaidi kwa maslahi ya shirika la Posta Tanzania. Lakini kabla ya yote, wafanyakazi wa shirika la Posta mkoa wa Mwanza tunachukua fursa hii kuwapongeza wakurugenzi wote ambao wameteuliwa katika bodi hiyo na kwamba tunawakaribisha rasmi katika mkoa wa Mwanza. Tuko tayari kufanya nao kazi, kwa maana kwamba tuko tayari kutekeleza majukumu watakayotuelekeza na miongozo ambayo watakayokuwa wametupa ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa au yaliyopangwa katika shirika la Posta Tanzania. Tunawashukuru sana kwa miongozo, lakini pia tunawakaribisha mno. Tunasema karibuni sana Mwanza.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.